Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea mchezo wa Mbeya City dhidi ya Simba, tayari kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kutangaza orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Wapo wachezaji ambao ni 50 kwa 50 kukosekana kutokana na aina ya majeraha ambao waliokuwa nayo. Kama hivyo wapo fit, lakini wakiwa fit basi mwalimu ndiye ambaye atakuwa anachagua kutokana na ripoti ya madaktari wa klabu hiyo. Simba wanakwambia kwamba wanatafuta pointi 12 kwenye mechi zote ambazo wanacheza kwenye viwanja vya mikoani. Sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakosekana kuelekea kwenye michezo hiyo, lakini pia kuelekea sasa mchezo wa Mbeya City hapo kesho, kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kuweka wazi orodha. Golikipa Ali Salim ataendelea kukosekana. Hii ni kutokana na masuala ya kiufundi. Mwalimu amekuwa hamtumii Juma Mgunda, lakini pia Israel Patrick Mwenda atakosekana pia kutokana na majeraha ambayo alikuwa nayo, bado hajawafiti moja kwa moja licha ya kuanza mazoezi kama kawaida. Lakini pia Kennedy Juma naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Mbeya City kutokana na masuala ya kiufundi. Erasto Edward Nyoni, mkongwe ndani ya kikosi cha Simba, naye pia atakosekana kutokana na masuala ya kiufundi. Nelson Okwa ambaye kwa sasa yuko huko nchini Nigeria, naye pia atakosekana kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Agustino Okra naye atakosekana kutokana na majeraha ambayo alikuwa nayo. Ni kwamba taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba ni 50 kwa 50 kwa upande wa Agustino Okra kuweza kucheza au kuto kucheza kwenye mchezo huo. Habibu Kiombo naye pia hajaorodheshwa kutokana na masuala ya kiufundi. Pape Ousmane Sakho, taarifa iliyopo ni kwamba 50 kwa 50 kuweza kucheza mchezo huo. Kwa hiyo unaona kwa upande wa Okra pamoja na Pape Osman ni masuala ya kiufundi, masuala ya majeraha ambayo walikuwa nayo, kwamba wakiwa fiti wanaweza kutumika, wasipokuwa fiti wanaweza wasitumike moja kwa moja. Lakini pia Jimson Mwinuke, masuala pia amerejea, anafanya mazoezi ndani ya klabu, lakini taarifa ni kwamba hayupo fiti. Peter Banda naye pia kuelekea kwenye mchezo huo atakosekana kutokana na majeraha, na taarifa iko wazi kwamba kwa upande wa Peter Banda kuna uwezekano tukaweza kumuona mwezi wa pili mwakani. Ni moja ya usajili ambao kwa upande wa klabu ya Simba ni kwamba waliingia chaka, hawakuweza kumpima ama raha kujiridhisha na hali yake ya kiafya, na ndio maana kuna wakati unaweza kujiuliza kwamba kwa nini klabu ya Sheriff ya kule Moldova iliweza kuachana naye na kuto kulipa zile fedha ambazo alikuwa anazihitaji. Ni kutokana na majeraha ambayo alikuwa akiyapata mara kwa mara kwa upande wa Peter Banda. Na hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City. Mambo yako namna hiyo. Kwa upande wako nadhani kukosekana kwa wachezaji hao kuna kitu kitakosekana, au je ni Chama pekee tu ndio akikosekana ndio Simba inaonekana haichezi? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Asante.